Kawaida bana, huwa nakutana katika kupiga story na watu mbalimbali, lakini pia mara nyingi huwa napiga story na wasanii mbalimbali ambapo nakuwa nawapa zile exclusive interview nzuri kabisa ambazo unazipata wapi? Bantu TV. Lakini pia kama hujapata nafasi ya kuingia Bantu TV, ufanya kitu kimoja tu, ingia YouTube channel yetu, andika tu Bantu TV, lakini pita Instagram andika tu Bantu TV, na kwenye Facebook andika Bantu Media, unakometisha kinoma noma. Mimi naitwa Pizzo 12 na nilikwambia hivi karibuni, na ulikuwa unaona katika posti mbalimbali ambazo zikikuonyesha jinsi gani tumepata wadhamini wazuri kabisa ambapo wameona bana kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika kufanyika kupitia Bantu TV, na wakaamua bana kuwa wadhamini wakubwa sana kupitia Bantu TV. Na wazungumzia nani? Nasema Mona Lounge ambao hivi karibuni kuna kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya bana. Wengi wamekuwa wakiniuliza bana, tunaona clip za Harmonize, tunaona za Konde Boy, tunaziona hizo clip, mara kaongea hichi kaongea hichi, inakuwaje? Nikamwambia bana wenyewe watakuja kuwajuza. So leo umepata nafasi ya kujuzwa live hapa hapa kupitia Bantu TV. Ipo hapa na moja general na ni general manager. Labda pengine ni kitu gani ambacho kiliwafanya nyinyi kuweza kukubali kuingia kuwadhamini Bantu TV?
Bana, kwanza kwa jina naitwa Hamisa Sani, Hamisa TZ, Instagram, Snapchat, Facebook au vipi? As manager GM hapa.
Okay.
Bana Bantu TV nilikuwa nawafuatilia kinoma noma kitambo nini, nilikuwa nawafuatilia ma YouTube wapi huko nini. Nimeona mna subscribe wa kutosha, watu wengi wanaoangalia nini, nimeona mna watu wanaofuatilia sana.
Okay.
Lakini nikapenda vile ambavyo mnafanya na mnafanya vitu vikubwa, ndio maana tukaona Mona Lounge sini kina nani bana, ili tusifanye kazi na nyinyi.
Okay.
Yes.
Kumekuwa na masponsa wengi ambao wanakuwa wanaamini wanasema bana mimi nitasimamia hawa hapa, bana mimi nitawadhamini hawa, lakini mwisho wa siku huaga kuna kitu fulani wanakuwa wanakata tamaa sana mapema. Huaga mnafikiri ni kitu gani ambavyo vinafanyaga mnakuwa mnakata tamaa sana?
Inategemea na vitu vingi, unajua kusponsor kitu kunahitaji pia mrejesho mzuri, unajua. Kwa hiyo kama Bantu tumeamua kwa sponsor, lakini tunatarajia vitu vizuri kutoka kwenu pia.
Okay.
Kama tunaamua kuibrand wote Mona, Mona isonge na Bantu pia itasonga. Kwa hiyo tunategemeana.
Okay, kuna
I make you sweat, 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 sweat. Oh na na. Wet, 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 wet.
wasanii ambao watakuwa wanaona exclusive interview ambayo itakuwa inaitwa Mona Brand. Labda pengine tumechukua Mona na hiyo brand okay, kwa sababu ya Bantu kuweka kitu kimoja. Labda pengine wasanii watarajie nini makubwa kupitia hii hapa Mona Lounge?
Tunakaribisha wasanii wote, yani Tanzania nzima tunakaribisha Mona Lounge, ndio kiwanja pekee, kiwanja kipya kabisa Dar es Salaam kwa sasa hivi, ndio kiwanja ambacho kinabamba, ni kiwanja tofauti kabisa Tabata nzima. Tuko Tabata, zamani Dar West hapa tunaita Mona Lounge, lakini kuna vitu vingi ambavyo tutafanya. Nafikiri wasanii wote tunakaribisha Mona, na labda cha kusema zaidi waje Mona. Mona tuko, yani tuko poa kabisa, tunafanya vitu vyote ambavyo tukikubaliana tutafanya share, tutafanya vyote, lakini Mona ndo kiwanja kipya kwa sasa hivi.
Okay, before sijaingia katika swala zima la msanii ambao atakuwepo siku ya EDP, ningeenda moja kwa moja kwa Montana hapa aniambie kitu kimoja kwamba anahusika na entertainment, labda pengine kwamba kwa mwaka huu 2019 kipi ulikifanya kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano hapo tunaumalizia, kipi ambacho
Baada ya hapo basi likamia Mona Lounge, tukalikuwa tuna watu wa bendi hapo, tulikuwa tuna Bogos. Kwa hiyo tumefanya Bonanza, tukapo tukafanya The Vote and Friends Anniversary, vitu vikubwa ambavyo tumevifanya, na baada ya hapo ndo tukadondosha hii hapa kubwa kuliko zote.
Okay.
Show sio bwana, ni Harmonize show kali itafanyika hapo ndani ya kiwanja cha Mona Lounge, na hata kuwa peke yake Harmonize atasindikizwa na undergrounds, au sio?
Okay.
Pia tutakuwa tuna live band ya Twanga Pepeta the African Stars, tutakuwa tuko nao hapo, lakini hatuishie hapo tu.
Okay.
Yaani kikubwa sana sana mimi nataka niwaambie yoyote anasikia sauti hii sasa hivi asogee Mona Lounge Tabata, Dar West Parking Tabata, moto utawaka, litakufa jitu hapo.
Okay. Nimemuuliza Montana nikamwambia kwamba kwa mwaka 2019 bana vitu vipi amevifanya. Ameweza kufunguka mambo mengi sana, lakini amekwambia Valentine umeandaa vitu vingi na nini. Ila mimi nilikuwa nataka jibu kwamba katika yeye unajua kuna show unaweza au bwana GM mpaka GM anakuambia bwana Montana hii umenikosha bwana show hii hapa.
Yes.
Umeona? Siamini kama show zote kuanzia ya kwanza ya pili zote zimebamba, hamna moja hata GM akwambia nataka moja tu nimeona hii hapo, ulisema ukaenda ukasema ukaenda kulala ukasema da Nimerelax yani haijanipasua kichwa. Lazima kuna show ambayo ilikufanya ukafurahi katika show zote. Ipi hiyo tu moja?
Bablai, show zote zote ni konki yani.
Au sio?
Yaani hamna, yani zote ni konki yani. Labda mzani wa Mwenyezi Mungu ukipima ndio unaweza kutoa majibu sahihi, lakini mimi nazo show zote ni konki.
Chukua hilo hapo bwana. Montana akakwambia show zote ni konki, yani inamaanisha kwamba hakuna sehemu nyingine unaweza kuenjoy kinoma noma kama hapa Mona Lounge, au sio? Wapi ni Tabata hapa, au sio? Na maelekezo mengi zaidi watakupa hapa wenyewe. Lakini issue kubwa nakwambia ni kwamba Harmonize atakuwa anashuka hii hapa ili pili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya niweze kufika hapa na ndio nataka niweze kupiga story nao nyingi sana kupitia hii hapo show hapo inakuja hivi karibuni. Lakini kikubwa ambacho nikwambie kama wewe mpenda burudani nini, usio unadanganyika danganyika sana. Kuna viwanja vingi sana vingi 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 vingi. Lakini kupitia hii hapa Mona Lounge mimi nafikiri ni sehemu ya tofauti sana. Kuna skendo lakini. Unajua kuna kila kwenye kitu kuna skendo bana. Na hii skendo inakuhusu wewe. Akitoka jamaa atajibu atakusaidia hapa. Bana mimi nimesikia kwamba bana hapa mna tabia kwamba wahudumu hawakai. Kuna ukweli kuhusu hilo hapa? Kwa sababu mimi nikasema ngoja niulize bana. Kuna ukweli kuhusu hilo?
Ngoja nisaidie kujibu hiyo.
Ngoja kwanza. Wewe ni nani?
Usimchoshe bosi wangu.
Entertainment manager. Hilo ni GM, hilo GM anajibu lakini.
Yeah, afu huyu itakuja swali lake peke yake.
Huyo entertainment manager.
Karibu.
Haina noma, haina noma. Yes. Ah, huyo bwana hicho kitu hamna kabisa ndani ya Mona Lounge. Hakuna kabisa, hakuna hicho kitu.
Naomba Bantu TV wanaangalia hapa. Naomba wajibu tena mara pili kwa sababu wao wanasumbua kwenye Instagram bana, wewe wana nini tumeona umepost bana mmeshapata dhamini, lakini swali langu la kwanza waulize bana kuhusu wahudumu, sio wanaondoka hapo sio nini nini. Nikasema ngoja niulize hapa.
Bana hakuna hicho kitu Mona Lounge, hakuna kabisa hicho kitu. Tena isee, yani mimi ndo kwanza nasikia kwako mzee. Yaani ndo kwanza nasikia kwako. Tunalipa vizuri kabisa kwa wakati kabisa. Nafikiri hata hudumu baadhi utaongea nao hapo watakwambia, watakujibu, lakini hicho kitu Mona Lounge hakuna kabisa. Yani hakuna kabisa.
Okay.
100% mzee.
Unafikiri labda pengine kwamba nini kinachopelekeaga ama ukuta labda mtu itakuwa maswali kama haya hivi na hivi na hivi labda nini?
Na kwa mfano kwa wale manager zangu nafikiri wanakuwa wana uzoefu na hizi kazi.
Okay.
Wanajua jinsi ambavyo wahudumu wanavyosumbua. Wahudumu wanasumbua, wahudumu ni changamoto sana. Yani wana stress, inabidi uwe, yani si uweje, lakini wahudumu wanasumbua, lakini hicho kitu hakuna. Na labda ukiongea na wahudumu wenyewe watakwambia as Mona Lounge tunawakea, tunawasikiliza, wana matatizo tunawasaidia, lakini Mona Lounge hicho kitu hakuna na hakitotokea kamwe.
Siku ya show kutakuwa kuna vitu vingi sana vizuri. Kwanza kutakuwa kuna surprise za kutosha. Mbali na Konde Boy na Harmonize, watakuwa tuna Pepeta, tutakuwa tuna live performance ya DJs, au sio? Tutakuwa tuna underground, tutakuwa na watu wa kudance, kutakuwa kuna special appearance watu mbalimbali yani ambao yani siwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi, si ndio? Kwa hiyo yani vitu vizuri vyote vitakuwa Mona Lounge siku hiyo, yani siku ya Idi Pili usiwepo mahali popote pale Tanzania, uwepo Mona Lounge tu, the best and the place to be ni Mona Lounge tu, the chilling spot in town, the hot one ni Mona Lounge.
Kwa upande wa usalama wa wageni ambao watu wanataka michezo, wanataka ni leo, pengine unaweza kuniambiaje kuhusu hilo?
Yes. Bana, kwanza kwenye siku ya show ya Harmonize Show vitu ni vingi sana, yani vitu ni vingi, alafu sponsor yetu ni Windhoek, ndio main sponsor kabisa, hilo la kwanza.
Aha.
Alafu kingine siku ya show kwanza jiko litakuwa vizuri kinoma noma mzee, yani hatari hatari fire, unajua eh? Yani lula, sisi tunasema lula master, yani tunanyoosha hivi. Lakini siku ya show kutakuwa na vitu vingi kinoma noma, msosi utakuwa kutosha. Alafu lingine kabisa exclusive kabisa nalisema as GM, tutaanza kufanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi, yani siku ya Harmonize show vinywaji tutaanza kuuza asubuhi. Na bwana, vitu vitakuwa vingi sana, kutakuwa kuna supu, pombe tutaanza kuuza asubuhi.
Itakuwa hata
Window kwenyewe watafunga stage before the show, yani stage itafungwa mapema kabisa, yani kila kitu kitakuwa kwenye mstari. Supu za kutosha zitakuwepo hapa, mbuzi za kutosha, kuku wa kutosha, makange ya kutosha, makange aina zote yatakuwepo Mona Lounge siku hiyo. Na kitu kikubwa kabisa, hii show bana ina vitu vingi, yani kiukweli, yani kiukweli, kiukweli, kiukweli. Wapenzi wote wa Konde Boy, naomba msikose kwenye show. Ndio kitu cha muhimu kuliko vyote. Najua mtafurahi, mtaenjoy. Nafikiri hatujua kufanya kitu kibaya. Kila kitu kinakuwa galula, yani lula hivyo tunanyoosha. Yes.
kila kitu kitakuwa lula bana, kama alivyosema GM, au sio? Bwana, cha msingi ninachokushauri tu bana, usikose bana. Nimekwambia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mona Brand inadhaminiwa na wakubwa kabisa, wadhamini wetu ni kubwa ambao unaona hapa Mona Lounge ambao wameweza kudhamini bana kupitia Bantu TV, au sio? Na mengi sana utakuwa unafahamu na mengi sana utakuwa unatazama na show kali sana utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Bantu TV. Cha msingi endelea kuifuatilia Bantu TV. Lakini bado sijamaliza, kuelekea ukingoni nataka nimuulize jamaa amejipanga vipi?
Hii ni taarifa muhimu sana ambayo nitakuwa nafikia watu wapenzi wa burudani. Kwanza taarifa sahihi za show hii hapa ndio nataka niwape sasa hivi. Kwanza kiingilio getini itakuwa ni shilingi 15,000. Ukinunua tiketi mapema ni shilingi 10,000 na tiketi hizo zinapatikana Dar es Salaam nzima kwa sasa hivi. Labda nikutajie vituo kwa haraka haraka.
Haina.
Kwanza tiketi inapata Mona Lounge, alafu tiketi inapatikana kwa Mariam Biriani, Tabata, alafu Beka Bakery, Beta Bakery, Highland Bar, Mam Fashion, Wabish Family, Farida's Kitchen na Msituni Classic Wear.
Okay.
Lakini pia tiketi zinapatikana Robi One Fashion, Vunja Bei, Kinondoni, Sinza. Sawa bana. Na show hii imeletwa kwa udhamini mkubwa sana wa Mona Lounge wakishirikiana na Team Kusere, Watoto wa Mjini, Ghost Empire, au sio, The Vote Pub na vitu kama hizo. Hao ndio wadhamini wakubwa sana na hao ndio waandaji wakubwa sana wa hii show, na hii show imedhaminiwa na Windhoek Premium Draught.
Okay.
Nafikiri utakuwa unafahamu Windhoek Premium Draught hairuhusiwi kunywa chini ya miaka 18.
Yeah. Miaka 18. Yeah, nayo mnaiona hapa.
Kwa hii ni kwa ajili ya watu wazima tu, yaani kama umefika miaka 18 unaruhusiwa kupiga gambe kama zote siku hiyo. Yaani sogea Mona Lounge, tutakuwa tunafanya vitu kama hizo hapo.
Au sio?
Vile vile big, big shout out kwa watu ambao wametupa support kwa kiasi kikubwa sana kama Amino The One, Amiso TZ na Tony Montana mwenyewe, Ghost Empire, The Vote Pub na Team Kusere na Dio wa Insta ambao ndio mkurugenzi wa Team Kusere, Tembo Mnyama na Ghost Mnyama mwenyewe.
Tembo mnyama.
Kwa hiyo hao ndio ambao wamewezesha hii show. Kwa hiyo kwa taarifa zingine zote zinazohusiana na hii show unaweza kutufollow kwenye page zetu za Instagram Mona Lounge TZ, Mona Night Club, YouTube Mona Official Mona Lounge TZ. Fuata huko utapata taarifa.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.